Lakini sisi sote tunakumbuka kwamba moja ya ahadi ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa kubwa katika kampeni zake za uchaguzi wa mwaka 2015 ilikuwa ni maji. Na wakati anazindua bunge letu tarehe 21 Novemba 2015 alieleza kwa uchungu sana jinsi ambavyo alishuhudia kero ya maji hapa Tanzania, hasa katika maeneo ya vijiji. Akasema kero ya maji ni kubwa, na akaahidi kwamba moja, tutatekeleza na kukamilisha miradi ya maji iliyokuwa inaendelea, na mbili, tutaanzisha miradi mipya nchi nzima, miradi ya maji. Akahitimisha kwa kusema kwamba tutamtua mama ndoo, na kwamba hatuwezi kushinda maskini bila kutatua changamoto ya huduma za maji. Na sisi kama wizara, huo ndio umekuwa mwongozo wetu katika kutekeleza shughuli zetu za wizara katika sekta ya maji. Na tangu wakati ule alipotoa ahadi Mheshimiwa Rais, tumeshatekeleza miradi 1423 nchi nzima. Na juzi tumezindua mradi mwingine wa Morogoro, maana yake ni 1422, 24. Mradi huu leo ambao tunauzindua utakuwa mradi wa 1425. Katika miradi yote hii tumeshakamilisha katika kipindi hiki cha miaka mitano miradi 792. Na tunaendelea kutekeleza miradi 633. Miradi hii mingi, ukiacha miradi 41 tu, miradi yote inalipiwa kwa fedha za ndani. Miradi ambayo inalipiwa kwa fedha za nje ni miradi 41. Kwa serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inafanya kazi kubwa sana katika hii sekta ya maji. Sasa kama mnakumbuka wote, tarehe 14 Julai kama walivyosema viongozi wenzangu mwaka jana, Mheshimiwa Rais alisimama kwenye ule mji wa Kyaka, na mimi kwa kweli ndio mara yangu ya kwanza kufika hapo na hapa. Na alipofika pale, moja ya kero ambazo alikutana nazo kubwa sana kwa wananchi ilikuwa ni swala la maji. Na akamwagiza bosi wangu Mheshimiwa Waziri kwamba anataka kuona tatizo la maji katika mji wa Kyaka linatatuliwa. Na Mheshimiwa Waziri kama alivyosema wenzangu, kesho yake alifika hapa katika kuona namna ya kutatua changamoto hiyo katika tarehe 12. Alipofika akatuagiza sisi wasaidizi wake tuanze utekelezaji wa mradi huu haraka sana kama njia ya kutekeleza mradi ile agizo la Mheshimiwa Rais. Na kwa kweli tumeona na tunafahamu miji hii ya Kyaka na Bunazi, sio tu kwamba sehemu zingine tukienda tunasema kuna idadi watu wachache wanapata maji, lakini hapa hawana. Hapa Kyaka na Bunazi hawana maji. Swala sio kwamba labda wanapata wachache, kimsingi hawana maji. Sasa wilaya hii kubwa kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, tangu mwaka 2007 haina maji. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto, na tofauti na sehemu zingine, hapa vijijini wapo mbele kuliko mijini. Sehemu nyingi Tanzania mijini hapo mbele ya vijijini, lakini hapa vijijini wamewatangulia kuliko mijini. Kwa hivyo sisi katika kutekeleza maelekezo hayo, ndivyo wataalamu wetu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wakabuni mradi huu mzuri sana, mradi ambao utatugharimu shilingi bilioni 15.1, fedha zote za ndani, na tayari tumeshatenga fedha hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na Mwenyekiti wa CCM. Na sio tu kutenga, tumeshawaleta tayari 650 milioni tayari wanazo. Kwa hivyo sisi kama wizara tayari tumeshajipanga na tupo tayari kutekeleza mradi huu. Na katika bajeti yetu ya mwaka huu ambayo inaanza tarehe 1 mwezi wa 7 tulishatenga. Lakini tuna fedha pia katika bajeti ambayo imebaki huu mwezi mmoja. Kwa hiyo ina maana mkandarasi akileta kesho maombi yake ya advance payment tunamlipa. Kwa hiyo hakuna kikwazo cha fedha katika kutekeleza mradi huu. Hapo serikali yenu italipa shilingi bilioni 9.4 kutoka kwenye kodi zenu. Sasa hapo ndani hapo kuna mambo mengi ya kazi. Kuna mabomba, kuna kubeba michanga, Na namwelekeza kazi hizo zote wasitoke China, watafanya vijana wa hapa. So they're making a special request during the implementation of this project, during the construction.
Okay.
Laborers, workers, they have to come from this area.
Okay.
You bring only your technical engineers, but all other work should be sourced from here.
Okay, we will do that.
Very good. Kwa nadhani hilo tumelimaliza hilo.
Ndio.
Ombi. Sisi tumetoa mchango kama serikali bilioni 15.1, tumewaletea wataalamu hapa, tumeleta mkandarasi na vijana watapata kazi hapa. Serikali yenyewe ina ombi kwenu. Maombi mawili. Moja, wale wananchi ambao wapo katikati ya mradi humu tuwaombe wapishe mradi. Sasa usiweke uchoyo. Wewe kale kamgomba kako kamoja ndiko kakwamishe mradi, ni sawa hiyo? Yaani mgomba wako miwili mitatu ndio ukwamishe mradi. Haiwezekani. Kwa hiyo tunaomba wananchi wapishe eneo la mradi. Jambo la pili.